Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu mziki wenu ukaishia tu Chalinze. Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu mziki wenu ukaishia tu Chalinze.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Bwana tuko na Juma kama Juma.
Oya, Juma. Juma kama kaa.
Kunguni.
Inakuaje? Oya, tupo kazini wewe.
Safi.
Jiheshimu.
Niambie mambo yenu.
Kama kaa.
Basi tulieni basi. Ah, jamani online na nini?
Sawa, jamani, chini chini jamani.
Juma vipi umealikwa?
Sa nimealikika.
Mbona umechelewa sasa?
Eh? Ah, nimetoka cheka tu ndo sasa hivi naingia.
Mbona umechelewa?
Eh.
Bana, unachezaje? Bonge moja la nyimbo, lakini kuna baadhi ya watu wanadisi ngoma mbaya, Diamond kaimba vitu ambavyo havieleweki, kaleta utoto.
Eh. Watanzania wako hivi, sio nyimbo, sio yani kwa taratibu ya nyimbo za Diamond zikitoka huwa wanasemaga nzuri. Siku zote wao wanasemaga ni mbaya, lakini sasa hivi tunaona wanacheza. Wengine ambao tunawafahamu wanacheza na video zao, clip tunazo, wanataka wapostiwe na wewe Diamond ambao wamesema nyimbo zao mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kidogo dogo ilivyotolewa walisema kwamba anaimbaje singeli huyu, sijui ni walidisi sana. Lakini mwisho wa siku wakaipenda. Kwa hiyo ni kawaida waja kusema, kuongea ni kawaida. Ni msanii pekee ambaye hajatoa album na bado yupo kileleni mpaka leo hii namba 1.
Sawa bana, picha ya juzi ambayo imetoka, nasikia mliweka vikao na nini kuizungumzia picha ya Ali na Hamo.
Picha gani?
Bana,
Kwanza turudie hapo hapo. Ali amecomment.
sijui.
Ali amelike.
Nasikia amepost Insta story yake.
Ali. We subutu, we umjui Ali vizuri. We sio Ali. Ile inaitwa ile don't sobo. Ataki shobo. Watu wameomba ile picha iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni.
Juma.
Diamond alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona? Watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote washamaliza. Wameshamzungumzia Diamond, washalia sana airport, watu washaingia, washakuja na wanawake zao, watu washazoea. Kwa hiyo unaizimaje hii nyimbo hapa katikati? Hola.
Lakini hiyo picha inasemekana imepigwa juzi wakati wanaenda Mwanza.
Hapana, sio ya Mwanza. Sio ya Mwanza. Ile imetoka Mombasa. Wanatoka Mombasa. Ukiangalia hata interview juzi ya Alikiba alisema wakati wanatoka Mombasa, sio ya Mwanza.
Lakini ulivyoona ilikushtua kwa namna yote?
Haijanishtua kiukweli. Hakuna kiki, nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio, kwa sababu ukiangalia hata huyo mnamzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya. Kwa ni marudio tu, yote mna Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua. Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao. Usipojipanga utajipanga, hawamjui. Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vyote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu lake moja tu kwa Mobeto, kuja hapa. Ah, mji tunausimamia.
Mobeto hawezi kuja.
We subutu we. Kwa lipi? Kwa jeuri gani anakataa?
Hawezi kuja. Umemwona Liklo?
Liklo, nenda kwenye Insta story yake kaangalie kuna balaa gani huko.
Hapo leo Juma nimepita kwenye page yako. Of course, umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Rick Ross wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie ndugu mwandishi, kaangalie shemeji yako Madevu kaeka nini? Nenda kwa Madevu.
Hivyo yote umefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi. Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kupost vitu kama vile wadada wapo utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile. Kwetu mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtoto wake Dubai, miaka yote anaishigi kule, mtoto wa mwenye sheri moja kubwa sana Tanzania.
Za ndani hizo.
Nakupa hizo, chukua.
Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania, ana hela sana, anaishi Dubai. Mwarabu.
Okay, Mwarabu.
Za ndani hizo, mtendelee
Anaishi Dubai. Ndo dada yangu kidogo pale kajiweka pale.
Okay.
Nyie chunguzeni zile video dada yangu na Rick Ross.
Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike chupa ya tangazo, kwa sababu ukizingatia Hamisa ni brand ambassador hiki kinywaji, lazima tangazo lifanyike. Lakini Watanzania anachukuliwa, anachumbiwa, amechumbiwa nani?
Bana, juzi Rick Ross ameenda kucomment kwenye page ya Hamisa wakati Hamisa amempost mama yake. Ameandika mama it's a blessing, ni kitu kikubwa sana Juma. Unasemaje kulikuwa hakuna any contact ya relationship wakati Rick Ross from state anakuja na comment kwenye page ya Hamisa mama?
Sasa nikwambie kitu, nikwambie. Unajua ukiangalia Rick Ross alivyokuwa ana contract na Huda yule Mkenya. Alikuwa anajua Huda anapenda mitandao ya kijamii. Basi alikuwa anaenda naye kwa style ile ile ambao wao Wakenya wanataka kuwa. Wakenya walishabikia sana, Huda kawini kapata Rick Ross na nini kwa sababu ya kinywaji chake. Rick Ross kaona Watanzania tunataka nini? Tunapenda mitandao, basi anaenda na sisi hivyo hivyo tunavyotaka sisi. Umeelewa? Yule baba ni mjanja, ana akili, usimuone tumbo zimemsimama vile kwa kipolo, ana akili nyingi sana. Kwa hiyo vile Watanzania tunavyotaka ndio anavyotupeleka. Na kweli tumempush, tumeona sasa hivi mkubwa dada yetu, uongo zambi, anafanya vizuri. Basi hapo hapo wakati tumbo tumbo anashikilia bango kiki yetu, na yeye basi afanye jambo.
Bwana Mondi ameweka ndevu sasa hivi. Sababu za kuweka ndevu inasemekana kwamba ameona kwa nini Hamisa kanipigia chenga ukaenda kule. Kumbe sababu ni ndevu. Ameona ndevu fulani hivi, yani zile kama ndevu za siku moja za siku mbili, baada ya muda zitatoka.
Amna. Diamond anapenda kubadilika sana. Alafu aliyomshawishi kuweka madevu ni nani? Anaitwa Don Fumbwe. Don Fumbwe ndo kamshawishi yule kumweka madevu. Utamuona kesho kesho kutwa anatoa tena. Kwa nini ni mtu akubadilika, anapenda? Ndio maana anasuka, ananyoa na hivyo. Ni mtu akubadilika.
Bana Juma, tuzungumzie issue serious kidogo. Kwanza pole.
Ya nini tena?
Page yako Instagram.
Kawaida. Sasa hivi unajua Instagram wanakuwa wana vipengele, vifungu vifungu vingi sana. Sana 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 sana. Instagram wanakuwa na, yani ukimdisi mtu wakireport wanachukua account wenyewe. Kwenye matangazo ya biashara hawataki zile caption ambazo unaandika kitu original afu sio original, kwa sababu kama sisi ambao tunapokea matangazo ya watu, tunapotumiwa caption huwa hatuisomi, kama ligazeti hatulisomi. Kwa hiyo sisi tunachukua tunabandika tu pale. Kumbe yale matatizo wanahesabu wanahesabu mpaka wanapojiridhisha wanachukua account. Kwa hiyo
Lakini mara nyingi yale zile captions zinakuwa za Kiswahili Juma.
za Kiswahili ndio.
Wale si wazungu.
Kwani pale wa Instagram huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza? Kawaida tu.
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia jina lako. Akaunti za Juma Lokole zimekuwa nyingi sana. Kila mtu amekuwa akijiita Juma Juma.
Lakini Juma atabaki kuwa Juma kwa sababu stori zangu ziko tofauti na wao. Yes, nimefungua akaunti mpya.
Okay, sawa. Okay, sawa. Chukia the air.
Dada, pata stroke.
Bwana Nasibu ana kinyongo na Harmonize.
Hilo swali muulizeni yeye.
Kwa hiyo unavyomuona.
Kwa sababu Nasibu mpaka leo hajatoa kauli na kuongelea popote.
Huwa azungumzi chochote.
Wala hawezi kuzungumzia kwa sababu yani hawezi kumzungumzia mtu ambaye anamjua na anajua kitu gani anataka. Yule anataka push kutoka kwa Diamond. Umeelewa vizuri? Anataka push kutoka kwa Diamond. Yani Diamond atoe hata amwandikie hata caption, robo caption tu ndio anachokipenda yeye, lakini anamkuta Diamond yupo kimya, ile inamuumiza sana. Yani anachotaka push, ndio maana Diamond anataka kumpa push. Anajua kitu gani anachokifanya yeye.
Okay, sawa. Tukia the air, swali la mwisho kabisa. Mwaka jana tuliona Davido alifanyia interview nchini Nigeria. Alisema kwamba Burna Boy na Wizkid kuungana kwao ilikuwa kwa sababu ya kumshusha yeye, lakini hana cha shida na wasanii wote. Pengine tunapoelekea pia tunaona kama hii ile picha pengine Harmonize na Bwana Ali bwana wanaweza kaungana, ikawa kama mashabiki wa Diamond wanafikiri kwamba ni mbinu ya kumshusha Diamond. Unafikiri inaweza kufikia huko?
Alafu Diamond kushuka ni ngumu babu. Hatujui mama yake kamuoshea kitu gani. Mwenyezi Mungu pia na kudra zake. Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu mziki wenu ukaishia tu Chalinze. Mnaweza mkafanya vya kufanya, lakini vitu vyenu visiende duniani. Huyo huyo ambaye nyinyi mnataka kuungana mumshushe, kuna media ambazo ziliungana kumpiga vita, lakini bado kasimama imara kabla hata hajafungua media yake. Huyo huyo ambaye leo hii mnataka yeye adondoke, na ndo huyo anashika bendera, anasimama kidete, anasimama anasema mimi nimetokea msanii kutoka Tanzania. Aki kwenye screen, kwenye tuzo kubwa, awards kubwa kule, anaonekana yeye kutokea Tanzania. Sio nyinyi ambao mnaungana huku chini, muda huo mnaokaa kuungana vigenge, vigrupu kutaka kumshusha. Kwa nini msikae kupush mziki wa Bongo Flava kuupeleka mbele zaidi kila siku? Kwa nini yeye kila siku yeye apate tuzo akose tuzo? Yani wakija wasanii wakubwa lazima wamzungumzie yeye, wamtaje yeye. Kwa nini yeye kila siku, kila sehemu lazima hawepo?
Hamjiulizi ule muda ambao mnapoteza kumdiscuss, kwa nini msifanye kitu cha maana? Nyinyi kwenda international hamtaki? Hakili mwenzenu anawaacheni, anawasugua kidogo, anawastua kidogo, mnamuongelea yeye, anapiga hatua ya mbele, anawekeza mzigo, maisha yanaendelea. Kwetu sisi si lazima watu kufuatisha kile ambacho sisi tunaongea. Mimi naongea kwa ufahamu wangu, sijaagizwa na mtu. Naongea kitu ambacho nakiona na nakifahamu. Unajua ukisema mimi nina miaka saizi takriban 20 Wasafi. 20. Umenielewa? Hao wengine wamekuja tu na magari ya makabichi na magazeti, wamedandia dandia wasanii juu, walishaona kwamba nikimdisi fulani nitalipata jina, nikimdisi huyu nitalipata jina. Hawana mapenzi yale ya dhati kabisa kutoka moyoni. Mnaelewa vizuri? Mimi naongea kitu ambacho nakijua. Hata huyo msanii ambao nyinyi mnamuongelea leo hii, namuona anapokelewa, namuona. Tumekaa tunakula ugali na dagaa Sinza pale, namuona. Anatumwa, tunamtuma chips mayai moli Sinza moli, tunamuona. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nakifahamu, situngi. Wale wanatunga kwa sababu wanamjua sasa hivi kashauga katakata, anajua kuweka bridge kichwani. Jua kutofautisha. Tupo tofauti kidogo. Wale wanaongea wapate fame. Mimi naongea yule mtu namjua hivyo. Namjua alipotokea, najua maisha yake, najua familia yake. Kwa hiyo vitu vili tofauti bro. Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu muziki wenu ukaishia tu Chalinze. Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu muziki wenu ukaishia tu Chalinze.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania